Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu. Huu ni wakati mzuri kabisa tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha neno la Mungu siku ya leo. Naamini wazi ya kwamba Bwana amekupa nafasi nzuri ya kuwepo mahali hapa ili uweze kupokea kutoka kwa Bwana. Nichukue nafasi kuomba sasa ili nikukaribishe usikie neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa kutupa nafasi ya kusikia tena maneno yako siku ya leo. Ni siku njema ambayo umeipenda na umeipanga wewe na umetupa. Tunaifurahia kwa sababu Mungu tunaipokea kwa shangwe. Tunasema asante kwa sababu utasema nasi tena leo. Naweka watoto wako wote mikononi mwako. Nena na kila mmoja wetu, masikio yetu ya mioyo yafunguliwe yakawe wazi kusikia kweli zako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu mpendwa, huu ni wakati tunapoendelea tena na somo letu la leo ina umuhimu part 2. Leo ina umuhimu, kuna part 1 na hii sasa ni part 2, sehemu ya pili ya leo ina umuhimu. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, kwa wewe ulikuwa unanifuatilia na wewe uliyekuwepo kwenye ibada Jumapili iliyopita, nilizungumzia juu ya umuhimu wa siku ya leo. Today matters. Leo ina umuhimu. Nilisoma Zaburi 118 na mstari wa 24. Biblia inasema hii ni siku ambayo umeifanya tufurahie na kuishangilia. Jana imepita na kesho haijaja, na ndio maana leo inakuwa na umuhimu sana kwa sababu Bwana ameiweka na ameifanya kwa ajili yetu. Lakini pia hatuwezi kujua mambo yatakayokuwepo kesho. Kwa sababu hiyo tunasema wazi kwamba kesho haijulikani, lakini leo iko mikononi mwetu, tunayo tayari, Mungu ametupa. Siku pekee ambayo iko mikononi mwa mtu ni leo. Kesho haiko mikononi mwetu kwa sababu haijafika, jana ilikwisha pita. Kwa hiyo hatuwezi kujisifia kwa sababu ya jana, kwa sababu haipo. Katika maisha haya ni lazima ufanye maamuzi magumu namna unavyoweza ukatumia leo yako. Maisha nilisema sio rahisi sana, yanategemea maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu ili ujue namna unavyoweza ukaitumia siku yako. Na moja kati ya maamuzi magumu tulimuona Danieli kwamba yeye alifanya maamuzi magumu. Alisema hawezi kula vitu vilivyopita, vilivyonajisika ambavyo vimepita kwa miungu ya Babeli. Kwa hiyo akafanya maamuzi magumu, akasema atakunywa maji na atakula mtama, atatumia tu nafaka na atatumia tu maji. Maamuzi ya Danieli yalimfanya Mungu awe pamoja naye na Mungu aweze kumsaidia. Nilisema yako mambo 12 ambayo unapaswa kuyafanyia maamuzi magumu. Jambo la kwanza ni tabia. Tabia inajengwa, tabia inaigwa. Kila tulicho nacho, tabia ulionayo wewe inawezekana kuzaliwa nayo. Nilisema 90% ya tabia tulizonazo tumeiga kutoka kwa watu wanaotuzunguka. Aidha tumeiga kutoka kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Ni mambo machache ambayo mtu anayarithi kutoka kwa wazazi, lakini mambo mengi yanayohusiana na tabia mtu hujifunza kutoka kwa watu, kwa kusikia, kwa kuona, basi anajikuta naye anaingia. Kwa hiyo tabia yote iliyo njema inaweza ikaigwa na tabia yote iliyo mbaya inaweza ikaigwa. Lakini kwa utafiti unaonyesha ni rahisi sana kuiga tabia mbaya kuliko kuiga tabia njema. Kwa nini? Kwa sababu tabia mbaya mara nyingi zinahamasisha mtu kufanya, kwa sababu zinaonekana zinatoa faida za papo kwa papo. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuiga tabia mbaya na ni ngumu kuiga tabia njema. Lakini ni lazima ufanye maamuzi ya kuiga tabia njema na ufanye maamuzi ya kukataa tabia mbaya. Tulisoma neno la Mungu lasema, basi ndugu igeni. Biblia inatuambia kwamba tuige wema, maana palipo na wema wote tunapaswa kuiga. Hilo ni jambo la kwanza. Na leo nataka nizungumzie mambo machache tena ambayo unapaswa kuyafanyia maamuzi. Jambo la leo kubwa nataka kuzungumzia, lazima uwe na vipaumbele katika maisha yako. Ili uitumie leo vizuri, lazima uwe na vipaumbele. Hauwezi kufanya kila kitu, utakuwa sio kitu. Lazima uwe na vitu ambavyo unakusudia kuifanya leo ili uweze kuitumia siku yako vizuri. Lakini ukitaka kufanya kila kitu utajikuta huwezi kufanya chochote, maana sasa ni ngumu, na wewe ni mtu mmoja na huwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Lazima kwa wakati mmoja uwe na jambo ambalo unaliwekea focus, yani jambo ambalo umelilenga.
Na unakusudia kulitenda. Kwa nataka kusema tu kwamba weka vipaumbele. Ukisoma Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Waefeso 5 mstari wa 16, Biblia inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Hiyo ni tafsiri yetu ya Kimvita ya kawaida nasema, lakini tafsiri ya Habari Njema nasema tumieni vizuri muda mlionao, maana siku hizi ni mbaya. Tumieni vizuri muda mlionao, maana siku hizi ni mbaya. Ukisoma NIV inasema to buy time, kwamba muununue wakati, kwa sababu inaonekana muda kama vile unakimbia haraka na unapita haraka. Kwa hiyo jitahidi kununua muda au kuteka muda, kuwa na muda. Kwa hiyo ni vizuri kutumia muda vizuri, kwa sababu siku tulizo nazo ni za hatari. Kwa hiyo ukipata muda utumie vizuri, usifuje muda. Usiwe kama mtu ambaye anakwenda kuchota maji alafu anakwenda na tenga la maji, hautatoka na chochote. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri, kwa sababu muda si mwingi kiasi hicho kama unavyofikiri. Waswahili wana msemo, wanasema wakati ukuta, ukishindana nao utaumia. Maana yake nini? Kwamba wakati huo una kikomo, ila mtu anaweza kafikiri wakati upo tu umejaa, kwa hiyo unaweza ukautumia. Hapana mpendwa, siku moja ina masaa 24 tu. Haijawahi kuwepo siku yenye masaa 25. Siku ina masaa 24. Yakiisha siku imeisha, tunaanza siku nyingine. Mwaka mmoja una siku 365, zikiisha mwaka umeisha. Mwezi mmoja una siku 30, 28, 30 mpaka 28, zikiisha mwezi umeisha. Mwaka mmoja una miezi 12, ikiisha muda umeisha. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba tuna muda mwingi kiasi kwamba tunaweza tukautumia vyovyote tunavyotaka. Hatuna muda mwingi kiasi hicho. Sasa nikupe tunaita case study. Nikupe kitu cha kujifunza kilichotokea ndani ya Biblia. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuone ndugu zetu walifanya nini ili kuweka vipaumbele. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu. Nisikilize mpendwa, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Ndugu mpendwa msikilizaji, unaona hapa hawa wanafunzi wanajaribu kuchagua kuweka vipaumbele. Thenashara hawa wanasema kwa sababu kumetokea shida na shida imekuwa kubwa sana, jamii kubwa ya wajane wanapata shida wa Kiyunani, hawapati riziki zao, hawapati. Sasa wanafunzi wakaona wanakosa muda wa kutosha kufocus kwenye jambo lile la msingi ambalo ndilo walipaswa kulifanya. Kwa wao wanaona jambo la msingi kwao ambalo walipaswa kulifanya ni kulihudumia neno na kuomba. Sasa wanasema chagueni watu watakaoshughulika na mambo mengine. Maana yake ni kwamba thenashara kipaumbele chao ni kulihudumia neno. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ni kuomba na kulihudumia neno. Kwa wanaweka mambo kwamba watafocus katika jambo gani kwa wakati huo. Watafocus katika kuomba na kulihudumia neno. Watakapoomba, Mungu atawapa ufunuo, Mungu atawapa uvuvio, watakwenda kulihudumia neno. Watu wa Mungu watapokea kitu sahihi kuliko wakiwa bize na kila kitu. Kama nilivyosema, ndugu yangu mpendwa, huwezi kufanya kila kitu, utakuwa sio kitu. Lazima ufocus kwenye kitu ambacho ni cha msingi kwa wakati huo kufanya. Sasa lazima uweke vipaumbele. Vipaumbele unafanya maamuzi. Unaweza ukavutwa na mambo mengi. Sio kila jambo ni la muhimu na sio kila jambo ni la lazima. Kuna mambo mazuri lakini sio ya lazima na sio ya muhimu. Tunapoweka vipaumbele, tunaelekeza nguvu zetu kwenye mambo ya lazima.
Tunapoweka vipaumbele, tunawelekeza nguvu zetu kwenye mambo ya muhimu. Yale yaliyo mazuri tunayaacha yaendelee na uzuri wake, lakini sisi tunaelekeza kwenye mambo ya muhimu na ya lazima. Ni muhimu na ni vizuri kuwahudumia wajane, ni vizuri kuwasaidia watu, lakini tunajaribu kuangalia nini kipaumbele. Wanafunzi wanasema kipaumbele ni kuomba na kulihudumia neno. Hicho ndio kipaumbele chao. Sasa mambo mengine yafanywe na watu wengine. Wewe huwezi kufanya kila kitu. Jaribu kuwa very selected. Chagua mambo ambayo unapaswa kuyafanya kwa sasa ili yakufikishe kutimiza malengo ulionayo. Leo ina umuhimu. Usipofanya uchaguzi leo wa nini cha kufanya, utashangaa kesho itakuwa ngumu kwako. Matokeo hayatakuwa yale uliyoyategemea kesho. Matokeo yatakuwa mabaya. Ili matokeo yawe mazuri, lazima ufanye uchaguzi mapema sasa. Nini unapaswa kufanya na kwa wakati gani, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri na uweze kufikia kwenye malengo yako uliyoyakusudia. Ndugu mpendwa, kama nilivyosema, hauwezi kufanya kila kitu. Wewe ni mtu mmoja, lazima uweke vipaumbele. Vipaumbele ni namna ya kuchagua nini ufanye, ni kutambua na kuanza kuvitenda kila siku. Unaangalia nini napaswa kufanya na kwa wakati gani nifanye. Sasa hapo ndipo tunasema kwamba unaweza kufikia hatima yako vizuri na kuitumia leo vizuri, kwa sababu leo ina masaa mchana unakuwa na masaa 12, lakini tuna usiku tena, jioni kuingia usiku masaa mengine 12. Ndani ya masaa 24 jaribu kuweka vipaumbele. Unaweza kugawa muda wako katika makundi matatu. Masaa 8 ni kulala, masaa 8 kufanya kazi, masaa 8 mengine yamebaki. Hayo masaa 8 mengine yamebaki, ndio lazima ujiulize kutakuwa na nini cha kufanya. Kama masaa 8 utajikita kufanya kazi, kuna masaa 8 yanakusubiri kulala. Haya masaa 8 mengine haya yanayobaki hapa yana nini cha kufanya? Kwa hiyo yale masaa ya kazi, weka vipaumbele, shughuli gani unaifanya kwa siku ya leo ambayo inakupeleka kutimiza malengo yako uliyoyaweka kwa mwaka, au malengo yako uliyoyaweka kwa miaka 5, au malengo yako uliyoyaweka kwa wiki moja. Kwa siku lazima iwe na vipaumbele. Nini unakusudia kusukuma nguvu yako? Ndugu zetu wanasema nguvu watasukuma kwenye kuomba na kulihudumia neno. Wataitumia leo yao vizuri, ili wanapokwenda kulala wawe na heri kwamba wametumia muda wao vizuri. Nikwambie ndugu mpendwa msikilizaji, lazima ugawe muda wako. Masaa 24 ndio tunayo sasa. Naomba sasa twende moja kwa moja. Tunatumia masaa 8 kulala, hiyo haipingiki, iko vizuri. Lakini kwa wengine walioendelea zaidi ambao wanafikiri wana mambo mengi, wanatumia hata masaa 6 tu kulala, kwa sababu wana mambo mengi sana ya kufanya kiasi kwamba wanaona muda ni mchache. Lakini kwa Mtanzania ambaye anaona muda upo tu, unaweza ukashangaa anatumia masaa 2 kufanya kazi, masaa mengine anapoteza tu muda. Biblia inasema tuukomboe wakati, tusipoteze muda. Usiwe na muda wa kupoteza kwa siku ya leo. Leo yako inapoingia, ipangilie vizuri, weka budget ya muda wako kwamba masaa 8 nitafanya kazi na kazi gani nitafanya, masaa 8 mengine nitakuwa kwenye mambo fulani ya muhimu ambayo nakusudia kuyafanya. Ni mambo gani ambayo unakusudia kuyafanya kwenye hayo masaa 8, ili unapokwenda kupumzika uwe na uhalali wa kulala hayo masaa 8, kwa sababu kuna masaa 16 umeyatumia vizuri. Mpendwa msikilizaji, nataka niombe sasa uweke mkakati mzuri wa matumizi ya masaa 16. Weka mkakati mzuri na kuomba ukae na daftari lako, andika haya masaa 16 niliyoyapata leo, naanza kuyatumiaje? Yanaanza mapema ndugu msikilizaji, yanaanza saa 12 asubuhi. Sasa unaenda kuyatumia, yataenda kwa sababu ni masaa 16, yataenda labda mpaka saa 4. Unaelekea kwenda kupumzika kulala. Sasa haya masaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4, weka utaratibu namna utakavyoyatumia haya masaa ili kusudi iweze kuwa leo yako iwe na umuhimu sana.
Iwe na tija kwako. Usipoweka utaratibu wa namna ya kutumia masaa 12 ulionayo utapata shida sana. Ukisipoweka kutumia masaa 14 ulionayo utapata shida sana, maana utaona yanakwenda haraka tu, yanakwenda haraka, yanaisha. Lakini kwa mtu aliyeweka utaratibu mzuri utaitumia vizuri siku yako. Jambo la pili ambalo ni lazima, la tatu ambalo ni lazima ufanye uamuzi kwalo. La kwanza tumesema unafanya uamuzi juu ya tabia. Kwa hiyo lazima ubadilishe tabia yako. Jambo la pili, unafanya uamuzi juu ya vipaumbele. Usivutwe na kila kitu kilicho kizuri. Fanya mambo uliyoyakusudia tu. Mambo mengine waachie wengine wafanye. Wewe fanya yale uliyoyakusudia. Jambo la tatu na ni la muhimu sana ambalo ni lazima ufanye maamuzi ni juu ya afya yako. Afya yako ni ya muhimu sana kwa sababu mwili wako ndio unakubeba wewe. Wewe ni mtu uliye ndani, unaishi ndani ya mwili. Huu mwili ni lazima uwe vizuri ili uweze kutoa sauti vizuri, uweze kutembea, uweze kutimiza majukumu yako ya leo. Usipoijali afya yako, hautayatimiza malengo yako, hautafika mahali ambapo ulipaswa kufika. Maana ghafla utashangaa, utaona maisha yako yanakuwa mafupi. Alikuwa ni Musa. Musa alisema katika Zaburi ile ya 90 kwamba siku za mwanadamu ni 70, naye akiwa na nguvu ni miaka 80. Musa anazungumza maneno hayo. Maana yake nini? Musa anajaribu kutuelekeza kwamba tunapokuwa tunafanya kazi tunategemea miaka ya kufanya kazi ni kuanzia mwaka labda tuseme miaka 30, 25, 30 mpaka mwaka 70 unakuwa umechoka. Hata wanabiolojia wanakiri kwamba mtu anapofikisha miaka 70 anaanza kudrop, anaanza kushuka. Uwezo wake wa kufikiri unaanza kupungua, uwezo wake wa kutenda unaanza kupungua akifika 70. Maanake wanakubaliana na kile alichokisema Musa, mwanadamu siku zake, muda wake wa kuishi ni miaka 70. Yaani akiishi kwa maana ya kulitimikia kusudi. Kuishi anakokusema Musa sio kuwepo duniani, anazungumzia kutenda kazi. Yaani muda wa mwanadamu wa kutenda kazi ni miaka 70. Akiwa na nguvu anaweza akatenda mpaka miaka 80. Akishafikisha 80 tunasema sasa anatakiwa awapishe vijana ili wachukue nafasi yake, maana muda wake wa kufanya kazi umeisha. Nchi yetu ya Tanzania imeongeza kipindi muda wa kustaafu ulikuwa ni miaka 55, sasa umeongeza muda umewekwa rasmi ni miaka 60. Maana yake ni nini? Mtanzania anapofikisha miaka 60 anatakiwa apumzike. Maana yake ni kwamba muda wake wa kufanya kazi umepita. Alitakiwa atumie muda vizuri wa miaka yake alipoajiriwa miaka 25 au 30 mpaka 60. Kama umeajiriwa ukiwa na miaka 30, nchi hii inategemea uitumikie kwa miaka 30. Ukishafikisha miaka 30 upumzike sasa, ujaribu kufikiri kule ulikotoka na uanze kuwa mshauri wa mambo mengine. Sasa ndugu yangu mpendwa msikilizaji, muda unapita, unaenda kwa haraka. Sasa afya yako ikiwa njema, utatumika vizuri kwa muda wako wa kuanzia miaka 30 mpaka utakapofikisha miaka yako 60 ukiwa umeajiriwa katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa mujibu wa maneno ya Mungu, ukiwa unamtumikia Mungu utatumika vizuri mpaka miaka yako 70. Una nguvu na unafanya kazi vizuri. Lakini usipojali kanuni za afya utajikuta unakufa mapema. Sasa unapokufa mapema, mimi huwa nasema ni kwamba unatoroka majukumu, unayakimbia majukumu. Hautakiwi kufa kabla ya miaka 70, 80. Unatakiwa uendelee kuwepo mpaka miaka 80. Tena kwa mujibu wa Biblia unatakiwa uishi miaka 120. Miaka 70, 80 ya kufanya kazi, miaka iliyobaki 40 ya kutoa ushauri na kulea watu, kuwaongoza watu, kuwaelekeza watu, kutoa ushauri, wakati huo haufanyi vyovyote. Kwa sababu Biblia inasema miaka yetu ya kuishi ni miaka 120. Maana yake Mungu amepunguza muda wa kuishi kutoka miaka iliyokuwa mingi, sasa imebaki 120. Huo ndio muda wa mwanadamu wa kuishi. Sasa ukiwa na afya njema utaweza kuyatimiza majukumu yako vizuri, lakini kama afya yako ina mgogoro hautaweza kutimiza chochote. Maana yake utakuwa kitandani, utakuwa unahangaika huku na huko, sababu afya sio njema. Na afya mara nyingi zinaporomoka kwa sababu ya kuto kuzingatia kanuni za kiafya. Kanuni za afya ziko vizuri kabisa. Magonjwa mengi yanayowapata watu sio mapepo, Ni ukiukwaji wa kanuni za afya zilizowekwa. Kanuni za afya zinakuelekeza namna ya kutumia maji gani utumie. Maji yanatakiwa yawe salama, sio maji tu safi na yasiyo salama. Mtu anachota tu maji kwenye bomba, ni sawa, tunayaona ni safi, lakini je, ni salama? Ukitumia maji salama hautapata shida ya typhoid. Utalinda mwili wako, utakuwa vizuri. Lakini pia lazima uangalie mazingira ya kule uani unakokwenda kujisaidia. Pakiwa na mazingira mazuri, hautapata magonjwa ya UTI. Unapopata magonjwa ya UTI, maana yake ni kwamba mazingira ya maeneo unayokwenda kujisaidia si mazuri. Kwa hiyo unapata maambukizi. Sasa ukiwa msafi, ndugu zetu wanajaribu kuzingatia maeneo ya kutengenezea chakula, maeneo ya jiko. Jikoni panakuwa pasafi sana. Lakini Watanzania unamshangaa mtu sebleni ndio panakuwa pasafi sana, lakini jikoni ni pachafu. Sasa nikuulize swali, hivi sebleni na jikoni mahali gani ambapo panaweza pakasababisha maambukizi kwa haraka ya magonjwa? Ni jikoni, mahali ambapo chakula kinaandaliwa panaweza pakaleta maambukizi ya magonjwa. Kwa eneo linalohitaji usafi wa makini ni jikoni. Eneo lingine ambalo Watanzania wanashangaza na itashangaa ni eneo la uani, tunaita kule uani, mara chooni kule. Kule unapokuta ni pachafu. Sasa nikuulize swali, hivi chumbani unapolala na kule chooni mahali gani panapoweza pakaleta maambukizi? Swala ni kwamba ni kule chooni ndio panaweza pakaleta maambukizi ya magonjwa. Kwa hiyo chooni panatakiwa pawe pasafi kuliko chumba chako cha kulala, kwa sababu ni eneo ambalo ni nyeti, linaweza likasababisha maambukizi ya magonjwa. Na kubali kweli, kitandani utakaa masaa, chumbani utakaa masaa labda 8 ya kulala. Ni mahali panatakiwa pawe na hewa ya kutosha, pawe na hewa ya kutosha, madirisha mazuri, hewa ya kutosha, ili kusudi usije ukapata shida ya upumuaji na mambo mengine. Lakini usafi uzingatiwe kwenye maeneo nyeti yanayoweza yakasababisha magonjwa. Sasa ni Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Naweza nikawa nazungumza maneno haya, lakini mtu mwingine akasema sasa haya sio maneno ya Mungu. Haya, Wakorintho wa kwanza 6:19, sikiliza sasa ili ujue kwamba hili ninalosema kwako ni neno la Mungu. Biblia inasema hivi: au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Biblia inasema miili yetu sisi ni hekalu, ni nyumba ya Mungu, ndipo mahali ambapo Roho wa Mungu anakaa. Hivyo mwili wako unatakiwa uhakikishwe kwamba uko safi kabisa, uwe safi kabisa, kwa sababu ndiyo eneo ambalo Mungu atalitumia kwa ajili ya kufanya kazi zake. Kwa hiyo ina maana kwamba usafi unatakiwa uwe mkubwa kabisa kwako. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizi, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Anasema tujitakase nafsi zetu. Hapa azungumzii juu ya roho, anazungumzia nafsi na anazungumzia juu ya nini? Juu ya miili. Sasa mpendwa msikilizaji, anapozungumzia utakaso wa nafsi, nafsi ni mahali ambapo zinakaa hisia. Nafsi ni mahali panapokaa mawazo. Nafsi ni mahali panapokaa utashi. Eneo hilo linatakiwa liwe safi, litakaswe. Uhakikishe kwamba mawazo yako yanakuwa yako vizuri, umetakaswa, unaona yake uko vizuri. Lakini amesema na miili yenu. Sasa mimi nataka nizungumzie tu hapa miili. Sitaki nizungumzie nafsi hapa, nataka nizungumzie juu ya mwili wako. Mwili wako una kazi kubwa ya kutunza roho. Mwili wako una kazi kubwa ya kuitunza nafsi. Sasa kwa sababu mwili unatunza roho na unatunza nafsi, unatakiwa uwe safi, uwe salama, uwe vizuri. Sasa tunatunzaje miili yetu? Ni pale ambapo tunazingatia kanuni za kiafya. Kanuni za kiafya ni pamoja na kulala, uwe na muda mzuri wa kupumzika. Kanuni za kiafya ni pamoja na kufanya mazoezi, uhakikishe kwamba unafanya mazoezi.
Ili muda wako ukae vizuri. Kanuni za kiafya ni kula mlo kamili, sio kula chochote kwa sababu unakula. Jaribu kuangalia chakula unachokula kinakusaidia kujenga mwili. Je, kinakusaidia kulinda mwili? Kuna mtu mwingine unaweza kukuta kwamba matunda anaweza akala akiandikiwa na daktari. Daktari akimwandikia kwamba unatakiwa, akiambiwa na daktari kula matunda ndipo atakula matunda. Lakini wapendwa, matunda sio chakula ambacho unatakiwa ule kwa sababu ya kuambiwa na daktari. Chakula, matunda unapaswa kula kwa sababu ya umuhimu wa kujenga afya yako. Maji unatakiwa kutumia lita 2 mpaka lita 3 kwa siku, maji salama ya kunywa. Sasa Mtanzania anataka kunywa maji akisikia kiu. Ukisikia kiu tayari hapo ni hatari. Maana yake kuna alamu inapiga kwamba kuna hatari. Mwili wetu kwa kawaida huwa unatoa maji. Unatoa maji kupitia haja ndogo, unatoa maji kupitia jasho mwilini, unatoa maji unapokwenda hata kujisaidia haja kubwa. Kuna mazingira ambayo mwili unapoteza maji. Sasa mwili unapopoteza maji, ni lazima uyarudishe maji yanayopotea, na ikiwezekana yanayoingia yawe mengi, yanayotoka yawe machache. Sasa unaweza ukashangaa mtu anakata siku 2 hajanywa maji, anasema kwamba anasikia tu mazingira ni ya baridi. Usinywe maji kwa sababu ya kusikia kiu. Kunywa maji kwa sababu ya ulinzi wa afya yako. Figo zako zinasafishwa kupitia maji. Nirudie tena, figo zako zinasafishwa kupitia unywaji wa maji. Kwa kunywa maji mara kwa mara ili figo zako zisafishwe. Ukisikia mtu anapata matatizo ya UTI, mtu anapata matatizo ya tezi dume, unashangaa mtu anaanza kuambiwa inaonekana kuna shida. Mfumo wa nini? Unywaji wa maji umepungua, au tunywe maji mara kwa mara. Sasa ndio mtu anaanza kunywa maji baada ya kufanyiwa operation ya tezi dume, ndio anaanza kunywa maji. Ulitakiwa uzuie, maana wataalamu wa afya wanasema kinga ni bora kuliko tiba kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kinga gharama yake ni ndogo, tiba gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo unaona, alafu kinga unatumia vitu vya kawaida, tiba unaanza kutumia dawa sasa. Kwa hiyo tiba, kinga kila mmoja anaweza kuifanya. Maana yake ni kwamba maji kila mmoja anaweza akachemsha maji, kila mmoja anaweza akatumia maji kwake akanywa, ni gharama ndogo sana. Lakini unapofika wakati wa tiba unatakiwa kufanyia operation, gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima uweke vipaumbele juu ya afya yako. Afya yako uilinde iwe ni ya muhimu sana. Kama gari lako linakwenda service, linafanyiwa check up, na afya yako vile vile inatakiwa ifanyiwe check up, ifanyiwe, ujikague mara kwa mara kuhakikisha uko vizuri. Sikatai kwa mlengo wa imani kwamba Mungu wetu anatulinda na Mungu wetu anatuponya na magonjwa ya aina zote, na amesema hatatia magonjwa juu yetu kama alivyotia juu ya Wamisri. Ni kweli kabisa Mungu wetu ni mponyaji, lakini Mungu ametupa akili na anasema tumia akili ipasavyo. Maana yake Mungu ametupa akili za kujua kuna wakati wa kupumzika, za kujua kuna wakati wa kufanya mazoezi, za kujua aina ya vyakula tunavyopaswa kutumia, kujua kwamba tunapaswa kutumia matunda sio kwa sababu ya wingi wa fedha tulizo nazo, kwa sababu ya ulinzi wa miili yetu. Mungu alipotuumba wanadamu alituwekea vitu vyenye lengo. Ametuwekea vyakula vya kujenga mwili, ametuwekea vyakula vya kulinda mwili, ametuletea vyakula vya kustawisha afya zetu. Kwa hiyo uponyaji wetu uko ndani yetu sisi wenyewe kama tutaheshimu kanuni za kiafya. Ndugu msikilizaji, nachotaka kusema, weka vipaumbele juu ya afya yako. Afya yako ni ya muhimu sana kwa sababu afya ikiwa na mgogoro hautayatimiza majukumu ambayo Mungu amekupatia. Afya ikiwa njema utatimiza majukumu ambayo Mungu amekupatia. Sasa jitahidi kuhakikisha afya yako iko sawa sawa, afya yako ni nzuri. Nini cha kufanya? Linda afya yako kwa namna unavyotumia kanuni za kiafya. Kanuni za kiafya ziko nyingi sana. Nimezungumza ni pamoja na namna ya kula, pamoja na namna mwili wako unavyofanyisha kazi, lakini pia lazima uangalie, mfano kama una watoto na una mtoto mdogo, lazima ujali sana kwamba huyu anatakiwa umepewa neti kwa ajili ya kujilinda na malaria.
Chandarua, Watanzania ni waajabu sana. Wamepewa vyandarua na vinagawiwa bure na vimewekewa dawa kinga kwa ajili ya malaria, lakini Mtanzania anachukua chandarua anaenda kufugia kuku. Unakuta amezungusha vifaranga vya kuku, alafu ndani kuna chandarua ameweka. Ile chandarua kwa nini amepewa bure? Tumesoma maandiko matakatifu yanasema kwa sababu tutumie vizuri muda tulionao, kwa sababu siku tulizo nazo ni mbaya. Sasa leo yako itumie kuwekeza kwenye kujenga tabia yako. Tabia yako iwe nzuri. Jambo la pili, weka vipaumbele. Chagua mambo ya unayopaswa kuyafanya leo. Usifanye kila kitu. Muda haukuruhusu kufanya kila kitu. Muda unakutaka ufanye vitu vyenye tija. Weka vipaumbele. Fanya mambo ya lazima, fanya mambo ya muhimu, achana na mambo mazuri unayoyaona yanakuvuta. Jambo la tatu, jali afya yako. Hakikisha unafuatilia na kutumia na kuangalia misingi mizuri na kanuni za kiafya juu yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Hakikisha kanuni za kiafya unazifuata, maana mwili wako ni hekalu la Mungu. Ukiliharibu, Bwana anasema atakuharibu. Mwili wako unatunza roho yako. Mwili wako utatumika kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwenda huko na huko. Kwa mwili wako ni wa muhimu sana kutunzwa. Jambo la nne, familia yako. Wekeza kwenye familia. Uwe na muda wa kutosha kwenye familia. Uwe na mahusiano mazuri na mwenzi wako, uwe na mahusiano mazuri na watoto wako. Wekeza kwenye familia ili ujue mienendo na namna ya kuwasaidia. Na Mungu akubariki sana. Panapo majaliwa tutakutana tena wakati mwingine. Naamini wazi ya kwamba Mungu atatupa muda mzuri tena wakati mwingine tuweze kukutana kujifunza maneno ya Mungu. Leo ina umuhimu, ndio somo letu. Leo ina umuhimu sehemu ya pili. Leo ukiitumia vizuri, kesho utashangaa. Usipoitumia leo vizuri, kesho utachekwa. Kesho utakuwa na kilio. Ukitaka ulie leo, basi kesho utacheka, lakini ukibaki kustarehe leo na kucheka, kesho utalia. Wale wanaowekeza kwenye leo vizuri, wanaitumia leo vizuri, maana yake wanatumia muda wao na nguvu zao vizuri leo. Ni kama vile wanalia leo, kesho watacheka. Waswahili wanasema jambo moja, ishi kama mtumwa leo ili uishi kama mfalme kesho. Maana yake tumia muda wako vizuri wa kuwekeza leo ili kesho yako iwe na tija na iwe nzuri. Ndio msikilizaji wangu, nataka nikuombee, na kabla sijakuombea ni utaona kuna namba inapita. Hiyo namba inayopita ni namba ambayo unaweza ukatoa sadaka yako nzuri, sadaka yako nzuri ya kuonyesha kumtukuza Mungu na kuonyesha shukrani yako mbele za Mungu. Toa sadaka nzuri, utatuma kwa namba hizo ambazo unaona zinapita hapo, na Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee ili hata unaponyosha mkono wako kutoa sadaka hiyo, basi Mungu akusaidie kubadilisha tabia, Mungu akusaidie kuweka vipaumbele, Mungu akusaidie kuwa na afya njema ili utimize malengo yako, lakini Mungu akusaidie kuwa na familia iliyo bora, familia ambayo itakusaidia kutimiza malengo yako, familia ambayo itakuwa ni nzuri. Sasa nataka nikuombee, lakini sadaka yako ielekeze mahali pazuri na Mungu atakubariki. Naomba sasa. Mtakatifu sana Mungu wetu wa Israeli, wewe ni Mungu mkuu sana. Umesema katika Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Watoto wako wameyasikia maneno yako ya uzima, na sasa wananyosha mikono yao kutoa sadaka nzuri ya kukushukuru wewe. Bariki mikono inayokwenda kunyoka na kukutolea. Watoto wako hawa wanapokwenda kukutolea sadaka, wasaidie kuitumia leo yao vizuri. Wasaidie Bwana kuwekeza wasaidie kuwekeza kuzifuata kanuni za kiafya. Wasaidie Bwana kuweka vipaumbele kwenye maisha yao. Wasaidie kubadilisha tabia yao. Wasaidie kuweka muda wa kutosha kwenye familia zao. Wawe na familia bora, familia ambayo Bwana inakutukuza, familia inayokujua wewe. Wasaidie Bwana wawekeze muda wao kwenye mambo yaliyo na tija kwao.
Yatakayowasaidia kuyafikia malengo yao. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wa amani. Umesema katika neno lako takatifu, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Watoto wako wanapopanda wakavune kutoka kwako, ukawajalie baraka zako, wakaone mkono wako wenye nguvu ukiwatendea mambo ya makubwa na ya ajabu. Na waacha mikononi mwako nikiamini wazi ya kwamba utawapa muda mwingine mzuri, tutakutana nao tena siku ya Jumapili kama leo. Mungu wa amani, na waacha mikononi mwako, walinde, watunze na uwasaidie kufuatilia vipindi vyote vinavyoendelea kupitia YouTube, ili Bwana wasiwe mbali, wakafuatilie kila kinachoendelea. Mungu wa amani, na waacha mikononi mwako, wajenge katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.